Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutoka tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba pamoja na mzee Abdul, baba wa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa lakini sio official, japokuwa mwanzoni tulifahamu ni babake mzazi wa Diamond Platnumz. H Baba na sasa inaonekana kabisa anapenda kuwa anapiga story na mzee Abdul, na sijui wana issue gani au wanakuwa tunabadilishana mawazo vitu kama vile, kwa sababu sio mara ya kwanza H Baba kuonekana yuko na mzee Abdul. Mara ya kwanza kuonekana tuletea video vitu kama vile, nadhani mliziona. Lakini pia leo ameweza kuonana na mzee Abdul, unaona wako pamoja wanapiga story mbili tatu, wanabadilishana mawazo, na anamwambia kwamba unaonaje mzee ukaja Konde Gang ukachukua nafasi ya kwake Country Wizzy. Na siku ya jana pia tunaweza kumuona H Baba akiwa na kina Isaza. Huenda ndo njia mojawapo pia kujisogeza kuonekana anakuwa karibu na Simba. Kama ameanza hivi kuonekana yuko na baba mara kina Isaza ambao ni mashabiki ndakindaki wa kwake Diamond Platnumz, naye pia anakuwa anaonekana kule. Sasa huenda hiki kitu hiki kikawa ni kitu ambacho baadaye tukaja kuona kinakuwa ni cha faida kwa upande wa WCB kwamba H Baba amekuwa chini ya kwake Mondi. Tuangalie kwanza hizo video ambazo kuweza kuiposti H Baba kwenye page yake ya Instagram akiwa na Mzee Abdul. Hapo tuone aliandika nini pia akimkaribisha Konde Gang kuchukua nafasi ya Country Wizzy.
Bana, kwa nini usije kuchukua nafasi ya Country Boy pale? Unaona?
Ah, babu ya kwa hatari.
Yaani nakwambia aga i unasikia kule aga aiya
Babu shaka. Ah, ah, anema obza.
we.
Kabla tuangalie video akaja akasema kwamba nipo na mshua wetu, nipo na mshua wetu, tuna jambo letu, tafadhali usitafute kwa njia ya pili, ni kazi tu, soon mtaelewa. Ila namkaribisha sana Konde Gang aje achukue nafasi ya Country Wizzy huku kwa mwanae Harmonize. Sisi wote watoto wake, baba wa mwenzio ni babako pia. Namkubali sana, ila issue kujiunga Konde Gang kakataa, anasema yeye ni wachafu tu, yani manake ni wasafi tu, hata iweje, ila taratibu taratibu atakubali tu, aga aga ataingia Konde Gang. Karibu sana mzee Abdul kwenye familia ya ushindi. Huyo ni H Baba akimwelezea mzee Abdul kwamba alikuwa anapiga naye story na kuna kazi inakuja muda sio mrefu kati ya H Baba pamoja na mzee Abdul, na amemwambia njoo Konde Gang, akasema kwamba hapana, mimi ni wa Wasafi, siku zote nitakuwa usafini na siwezi kuja huko nakotaka nije wewe. Na sasa baada ya kuwa amesema hivyo H Baba, naona hapa maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi sana, comments za watu zimekuwa ni nyingi. Mzee Abduli na H Baba wana issue lao, wana jambo lao wanataka walifanye. Wewe unasema kwamba wewe ni mtu mbaya sana H Baba, nakuelewa sana kaka. Wewe mzee unamtoaga wapi kila siku upo naye? Kila siku inaonekana upo naye, unamtoaga wapi? Tuambie basi. Wewe unasema kwamba mzee Abduli namuelewa sana, eti aga aga. Sasa ndo nini jamani, mtu mzima ovyo, akili yake anajua mwenyewe. Wewe unasema kwamba ila huyu baba kafanana na Diamond jamani, ukiambiwa sio baba yake huwa nikiambiwa sio babake huwa siamini kabisa. Yaani huyu mzee Abdul kafanana na mtoto wake sana, tena sana. Unasema namkubali sana mzee, ana busara tena sana. Angekuwa mshua mwingine angeshatoa razi kitambo sana kwa huyu mtoto, lakini kwa sababu mzee ana busara na heshima pia, aliamua kumkaushia Mondi asimfanyie vitu kama hivyo. Sasa mlani ili iweje? Aanze kumtolea razi ili iweje? Mwisho wa siku inakuwa hata sio faida, kwa sababu kama imetokea mama ndo kasema na sio mtoto ambaye amemkataa. Mama ndo anasema kwamba yule sio babake, naye pia mtoto labda akaambiwa kwamba yule sio babako kweli, naye akabidi aamini. Umeona? Anasema kwamba nakubali mzee ana busara sana, angekuwa mshua mwingine kashatoa razi wake amerudia. Wasiku huyu baba ni Mondi mtupu, yani umefanana sana, wamefanana hadi sio poa. Yani wamefanana mfanano wa hali ya juu mno. Wasiku huyu mzee mbona anafanana sana na Mondi? Wangepima DNA tu jamani, tukaamini kipi ni kipi. Ila kwa anachokisema Diamond, mama Diamond kwamba sio babake mzazi, huwa anakataa sana kila siku, maana huyu mtoto kafanana na babake ambaye ni mzee Abdul. Huyu anasema kwamba mimi namuelewa sana mzee Abdul, aga aga mzee bisho fulani hivi, mzee mwenye macheni yake mjini, yuko poa sana. Wasikomba ila anafanana sana na Mondi, anafanana sana na Mondi, si mtoto wake, lazima afanane. Kwa hiyo hapo hamna swala la kuuliza kwa nini wanafanana na Mondi, wanafanana kwa sababu ni mtoto wake. Huyo anasema kwamba kwani Country Wizzy kaondoka Konde Gang ama akashaondoka zamani sana, Na walimfanyia party. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe haujui chochote ambacho kinaendelea. Desmond partner, Desmond Samples hauelewi kama Country Wizzy kashaondoka. Wanasema kwamba mashine za kupima pressure karibuni, okay. Wanasema kwamba ni hatari sana, nishakukumbuka kakaangu. Wanasema huyu mwamba mwenyewe, huyu mwamba mwenye kanzu ana sura ya kazi kazi. Huyu mwamba mwenye kanzu ana sura ya kazi kazi. Wanasema H Baba wewe ni moto sana. Huduma bora za security bouncer wenye mafunzo karibuni. Wanasema kwamba usiangalie status zangu kama upo single. Mzee yupo kinyamwezi sana. Mzee Abduli ni bisho, yani kama mtoto wake. Mtoto kalisi kwa baba, lakini sema tu ni kwamba baba alikataliwa na mtoto. Mpaka sasa baba hana mtoto zaidi ya Queen Darleen. Wasema kaka, toeni nyimbo pamoja basi, yani itakuwa ni kali sana. Wanasema kwamba nyinyi ni wapuzi sana. Kwa hiyo mnatafuta H Baba unatafuta na wewe pakufia, unamtafuta Mzee Abduli ili akupe upepo, mtoe ngoma ili uweze kutrend rudi mjini, sio? Wasema mzee anafanana sana na Mondi, sijui Nyange alitokea wapi jamani. Nyange huyo vipi wakati mzee kafanana na Diamond Platnumz? Wasema kwamba mzee Abduli ni babake na Mondi, amemkataa bure tu. Mzee wetu Mungu akulinde, lakini wewe unafanana sana na mwanao, unafanana sana na mwanao. Wasema kwamba mzee anafanana sana na Mondi, yani wanakataa tu. Eti baba wewe ni mbishi sana mwamba. Wasema huyu dingi leo nimejaribu kumwangalia mara mbili mbili, vyenye anacheka ni kama Buch Ndimo Mbasi, Chibu Mondi Simba. Da, ila mama zetu aisee, Mungu awarehemu tu jamani, wadanganyifu sana. Lakini huyu mzee anafanana sana na mtoto wake Diamond Platnumz. Ngosema kwamba yani huyu baba kafanana sana na Diamond, kwa kuwa alikosa tu pesa na akajikuta amenyang'anywa mtoto, lakini mtoto ni wa mzee Abduli kabisa Diamond. Wasema ingekuwa bora Diamond angefanya DNA na mzee, maana wamefanana sana, wamefanana mno, ila basi tu kwa sababu anamkataa, ila hamna neno. Wasema kwamba kwani wewe huoni amai kina mama sisi tukiuzika tunaweza teka hata dunia, jamani sina maana gani? Lakini wengi wanasema kwamba huyu mzee kafanana sana na Mondi na kila kitu, yani kama Mondi na kucheka na kufanya nini kama Mondi na midomo nini na kufanya ni kama Mondi kabisa, na watu wanakubali kwamba mzee huyu anafanana na Mondi aga aga, ila basi tu ndo hivyo. Mama Dangote ndo alishachomoa betri na kusema kwamba yule si babake mzazi, yule si babake mzazi. Babake mzazi ni mzee Nyange na hayupo, ashatangulia mbele za haki, ambao pia ni babake na kina Ricardo Momo, Idi Santos na wengine. Umeona? Sasa hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.